ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala na tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku ISTIQAMA SWAHILI TV kutembelea katika kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Pemba ni kisiwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekibariki neema mbalimbali. Ukiangalia hali ya mazingira ndio maana ikaitwa Jaziratul Khadra. Lakini vile vile ukija hapo utashiba wa kila kitu. Leo nina kijana wangu hapa kidogo, mtoto mdogo, lakini atatushibisha kwa hikma ambazo amefundishwa kutoka madrasa kwa mwalimu wake. Hebu tumsikie kidogo upate faida kutoka katika hikma za binti huyu ambaye anapatikana Jaziratul Khadra, Jaziratu Al-Khadra, Pemba. Jina kwanza jitambulishe, jina lako nani?
Hafsa binti Hamud,
Hafsa binti Hamud bin Muhammad. Unasoma madrasa gani?
Almadrasa Swahibul Janna, Uwambe Shumba ya Pemboni.
Mashaallah. Mwalimu wako nani? Mwalimu mkuu?
Ustaz Saidi Ali.
Mashaallah. Sasa hebu tupe hikma. Watu kule wanasema kwamba watu wa Pemba Allah amekubarikini vitu vingi: hikma, elimu, uchamungu na ukarimu. Hebu akirimuni hawa watu watazamaji kwa hikma iliyokuwa nzuri kabisa ambayo itawafaa katika maisha yao. Wazungumzie wale pale wanakutizama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamannaita, unatamani, antumsi faqiha munadhira, kuwa mwana chuoni mwenye kuonekana, bighairi minai, bila kupata tabu, wa jununu fununu, na uandazimu na fani nyingi. Laisa tisabu mali, haiwezekani kuichuma mali, duna mashaka, bila kuipata tabu, yahmiluha, ukaipata, wal ilmu kaifa yakunu, na elimu vipi inakuwa.
Tayib, mashaallah, mashaallah, maneno mazito haya. Leo watu wanatamani nao wawe ni wanazuoni wakubwa, wakae katika viti, waheshimiwe, wafatiwe kupewa fatwa na maswali mbalimbali, lakini hataki kujitaabisha. Anafikiria kwamba akilala usingizini kesho asubuhi atamka ni alimu. Kijana tuambie vipi? Hii ni katika moja ya fani za uenda wazimu, kutamani kuwa ni mwanazuoni mkubwa bila kupata tabu yoyote. Mali huipati bure bure, lazima utaabike. Vipi elimu inakuwa, ambayo elimu ni ashrafu kuliko mali. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu mtazamaji, jitaabishe katika kuitafuta elimu. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya elimu. Kwa anasema wenyewe, elimu ikiwa utaipa kullaka, utaipa wewe wote ukajitoa sadaka kwa elimu, basi yenyewe itakupa baadhahu, itakupa baadhi yake. Kwa hiyo lazima utaabike, ujisumbue uweze kuipata elimu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye kusikia na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kutoka Pemba, Jaziratul Khadra.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.